Ushungi usikuchanganye, unajua kazi yake huyo. Ushungi usikuchanganye, unajua kazi yake huyo.
Yes, mambo vipi? Kama kawa ni wakati mwingine tena, niite Esco. Bila shaka upo vizuri, ni mzima kabisa wa afya. Hata sisi hapa tuko poa kabisa, na right now nipo na mgeni Nanga OG, miongoni mwa wachekeshaji ambao binafsi na wakubali. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana bro.
Shukrani sana.
Shabiki yako mkubwa sana na kutazama kweli kweli.
Shukrani sana sana.
Hongera sana kwa kazi.
Nashukuru.
Yeah, naona watu wengi pia wanapenda kile ambacho nakifanya.
Ya, imekuwa blessed sana.
Yeah.
Tunapokea maoni mengi, watu wengi wanapenda kinachofanyika, tunashukuru.
Mimi nimekutazama muda mrefu, yani muda mrefu kweli kweli. Unajua labda kwa ambaye pengine hajajua vizuri, kwenye game una miaka mingapi Nanga?
Kwa kuhesabu tunasema mingi kwa sababu toka 2000 na kama 15 14 ya ndo tulianza huko, mambo yakaja kuwa mengi mengi hapa kati tukapotea, then tukarudi tena, lakini kuanza ilikuwa kama 13 14 hadi 15 ndo tulianza.
Yeah. Okay. Okay. Na kwa kipindi kile, moja kati ya video ambayo ilikwenda viral sana ni ile pale ya unajifanya fundi.
Fundi umeme, tafuta fundi. Yes, tafuta fundi ndio video ambayo ilisumbua nchi. Ya.
Mlikuwa mna ile mnaita ni serious fun.
Yes.
Alafu baadaye ikaja ukabadilisha ile.
Hapana. Serious Funny haijabadilishwa. Serious Funny ndio tunasema ndio crew ya kwanza ya kufanya comedy ya dakika moja kibongo bongo.
Okay. Oh.
Tulianza sisi kufanya hizi content za dakika moja kwenye Instagram, then wakaja Timamu, kuna dogo fulani akaja zile anajisnap, afu akaja Kinaoka, wakaja watu wengine, lakini sisi ndio tulianza.
Yeah.
Alafu Serious Funny sio mtu.
Okay. Okay.
Serious Funny ni crew ambayo tulikuwa toka shule. Kuna mtu anaitwa Mesius Joseph Chuma, au director Chuma, yeye ndo alicreate kitu kama hicho tukiwa shule, mimi Chuma na kuna jamaa mwingine Lamsolini yule, Chinako, wote sisi tumesoma shule moja.
Okay.
Ya, hapo wote tulianza shuleni, then akaongezeka Ado kwa sababu Ado na Chuma alikuwa na kaut Kimara. Kwa Ado yeye ni editor, Chuma anaandika na kushoot. Ya, kwa hiyo tukatengeneza kitu kama kile, tukapata Serious Funny. Tumeenda, unajua mnapokaribia mafanikio kila mtu anakuwa anajua sana njia za kupata hela. Kwa kuna wengine wakaonekana sisi ni vinyonga, afu kuna wengine wakajiona wana spidi za chita.
Okay.
Kina Lamsolini wakaona hapana, mafanikio yapo huko, wakaenda huko walikuamini hapo, kubwa na wanawe, wakajitafuta walivyojitafuta. Lakini Serious Funny ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu ukimwona Nanga umeiona Serious Funny.
Okay. Safi. Tukufahamu kidogo Bwana Nanga.
Yes.
Majina yako unaitwa nani? Najua watu wengi wanakujua kama Nanga tu. Na Nanga ni kile kitu ambacho kina wanatumia wavuvi.
Kupishia meli au boti, ndio. Yep, kwa majina mimi naitwa Victor Hepmark Victor. Mimi ni Mluguru, mkazi wa Dar es Salaam. Mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Nimezaliwa 94 huko. Na mtoto mmoja. Kuna kipindi nilirogwa nikaoa. Unaona bwana, nilipopata akili timamu tukaachana. Kwa hiyo niko na mtoto, unajua. Ya, na elimu ni form 4. Ya, naishi Dar es Salaam.
Unasema ulirogwa ukaoa.
Ile inakuwa sio akili za kawaida, nilirogwa. Unajua kuna umri wa kuoa. Lakini kuna muda tu mtu umejitafuta, umepata zako godoro, una TV, friji, unaanza kuona kabisa hapa natakiwa niwe na mke. Ile inakuwa unarogwa. Sio akili zako.
Ulikuwa na umri gani?
Mimi nimeoa nikiwa na miaka 23 kama sio 24.
Lakini mbona ni mkubwa sana, miaka 23.
Amna kurogwa kule. Sio akili zangu. Mimi ningekuwa akili zangu ni mpaka sasa hivi ninge. Unajua ndoa yangu imedumu mwaka mmoja. Ndio maana nakwambia nilirogwa.
Nini kilifanya pengine mkakaa mwaka mmoja mpaka umeoa, pengine mlipendana? Sasa mwaka mmoja inakuwaje tena?
Yaani kwenye userious nahisi labda tulichokana labda kwa sababu kwenye mahusiano ya kawaida tulidumu kama miaka 7 hivi.
Ah.
Toka na Toka niko form 3, form 4 hivi niko naye mpaka naanza hustling nini nini mpaka tunakuja napata sehemu ya kukaa niko naye.
Mm.
Ndo maana sasa nikarogwa sasa nikaoa.
Mm.
Unajua bora tungeishi vile vile.
Kwa hiyo shida ni kuoa tu.
Nilivyooa tu sasa ndio changamoto ikatokea. Bidada akaamua kula kulia, mimi nikala zangu kushoto.
Yeah.
Tukashindwa kusolve vitu vyetu basi ndoa ikavunjika.
Mm. Nanga, wakati unakuwa ulikuwa ni mtu wa aina gani kwenye makuzi yako, unavyoishi na watu, ucheshi na vitu kama hivyo?
Yes. Mimi ni mpaka leo ni mtu ambaye sipendi vurugu mechi yani.
Mm.
Sipendi vurugu mechi, japokuwa nakwambia vurugu tunaiweza. Yani kama unataka vurugu tunaiweza, lakini sipendi vurugu.
Mm.
Mimi napenda amani, alafu napenda kila mtu aonyeshe kile alichokuwa nacho.
Mm.
Mimi nakuwa nacheza ngumi, wala huku comedy kulikuwa hakuna kabisa.
Mm.
Ila ni yani yeah, michezo tunapenda sisi ni ngumi, mabibo unajua Kwa hiyo sisi tunakuwa kwenye mazingira ya ngumi tu, hamna mchezo mwingine yoyote.
Ah, ulikuwa boxer. Mm. Mm.
Ya, lakini comedy imekuja maisha tu ya kawaida yani yale ukikaa mkipiga story mtu jamaa talent sana, ujamaa talent talent talent.
Mm. Mm.
Siku Chuma akasema kwani hatuwezi tukafanya kitu mbali na miguu miguu yako hiyo.
Mm. Mm.
Tukaweka glove pembeni, tukaanza kufanya mashairi.
Mm.
Ya, nakumbuka mashairi sisi tulianza kufanya 2009 kama sio 2010, sidhani kama Mpoto alikuwa tayari, sijui ndo ana kikundi chake cha sanaa cha nyoka nyoka.
Mm. Mm.
Sisi ndo tulianza kufanya mashairi. Tumefanya mashairi tukazulumiwa tukiwa form 3.
Mm.
Tukasema huku tuachane napo, tukaingia kwenye comedy. Kwa mimi naamini talent ya yani kuonekana una kipaji ni jamii iliyotuzunguka inakuaminisha katika hicho, kwa sababu sisi sio watu ambao unajua kuna wale familia zao zinajua watoto wao wanatakiwa waweje.
Naam. Mm.
Sasa sisi tumeishi familia fulani hivi, baba anaishi huku, mama anaishi huku, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuambia wewe una kitu fulani, hicho kitu chako utatafuta mwenyewe kwenye maisha yako.
Una kitu fulani. Mm. Mm.
Wao wanachozingatia unakula tu basi.
Na okay.
Ya, kwa hiyo jamii ndio iliyotuaminisha kwamba una kitu unatakiwa ukipambanie.
Okay. So kumbe ni mtaa ndio ambao umegundua kipaji cha Nanga kwenye uchekeshaji.
Yes. Kabisa. Ya.
Mimi nilihisi labda shule vile ukikaa na washikaji, labda ukiwa unaongea watu wanafurahi.
Hapana, hapana, kwa sababu binafsi mimi hata shule walimu wenyewe walikuwa wanaamini mimi ni champion. Yaani mimi toka nakuwa, tuseme tu, mimi maana nimezaliwa Kigogo.
Ah. Mm. Mm.
Maisha yangu ya shule nikamalizia shule ya msingi, nikamalizia Mabibo huku mpaka sekondari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani stage zote nilizokuwa katika mtaa ni ngumi tu.
Na okay.
Ya, ni ngumi, mziki kidogo kucheza cheza, lakini ngumi ndio ilichukua kwa sababu toka niko darasa la 6 mpaka namaliza form 4 mchezo ni ngumi tu. Kwa hiyo unajua kushakuwa na ngumi ngumi, yani hauna story nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Story mkipiga za mabondia, story mkipiga za ugomvi, story mkipiga mtu apigwe basi, haina kwa sikuwa na kitu hicho, ila tu watu walikuwa wanaamini, wewe mbona una kitu kiachana na hiki?
Mm. Mm.
Mbona una kitu kiachana na hiki?
Mm.
Ndio tukaamua kufanya kitu kama hicho.
Okay. So malengo yalikuwa ni kuwa bondia mkubwa Tanzania, au ulikuwa unapigana for fun?
Hapana. Mimi kiukweli nilikuwa nacheza ngumi kwa sababu ule mtaa tuliohamia ulikuwa ni option mbili, ucheze ngumi ama mpira.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mpira sijui kabisa.
Okay.
Yani mimi mpira sijacheza kabisa, na kwa sababu sipendi kuonewa nikaona bora mimi niingie kwenye ngumi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ngumi basi ndo tukakaa sana huko kwenye ngumi mpaka maisha mengine yakaja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata sasa hivi kuna watu nikikutana nao mtu anabaki anasema champion ujue, champion ujue.
Okay. Kwa mpaka leo zinatoka hizo jab nini?
Hakuna kitu kama hicho, ngumi zinahitaji mazoezi. Wasije wakanitegea mimi waniue bure, hapana. Ngumi zinahitaji mazoezi muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Okay.
2017 sijafanya chochote mpaka leo.
Oh. So matukio ya ngumi unayakumbuka kipindi hicho ambayo pengine yasha kutokea kwenda kupigana sehemu na vitu kama hivyo?
Yeah, mengi mengi, lakini sisi tulikuwa tunapanda kwenye ringi pasipo kutengeneza rekodi. Unajua rekodi zimeanza kuingizwa 2019 kwenda na 20 kwa watu wa mtaani hawa.
Mm. Mm.
Unajua Kwa sababu wengi kwanza mabondia wengi walikuwa hawana akaunti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza mfano kama amacha, tulikuwa tunacheza unapewa singlendi na pensi.
Mm. Mm.
Ukifanikiwa sana unaenda JKT ama JW au magereza, hapo ndo umefanikiwa.
Mm. Mm.
Lakini ukija kwenye professional huku tulikuwa tunacheza, Unakutana na 50,000 fulani hivi, laki fulani, lakini siku hizi mpaka watu wanalipwa milioni 20, milioni 40.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tunacheza, lakini uwezo ukaika malengo makubwa kwa sababu ile inayopatikana ni ndogo.
Mm.
Unajua, alafu sio kitu ambacho unasema yani kwamba mimi natamani siku moja niwe Michael Tyson au mimi natamani siku moja niwe Muhammad Ali.
Mm.
Hapana.
Mm.
Tulikuwa tunacheza kwa sababu mtaa ulikuwa unahitaji kitu kama hicho.
Mm. Ushapiga baadhi ya watu?
Tumecheza, tumepigana.
Okay.
Ya, kuna pale kwa Lamajaa ambaye sasa hivi ni mwalimu wa Mfaume Mfaume, Texas zamani ilikuwa inaitwa pale, tushacheza zaidi ya mara tatu.
Mm. Mm. Okay.
Kuna mwalimu wa amacha anaitwa Ndame, yuko Manzese Midizini, tushafanya sana pale, tushapigana sana na vijana wake kina Dogo John, kina nani, sijajua siku hizo wako wapi.
Mm. Mm.
Kuna wengine wamekuwa wanajeshi kina Michael Patrick, na kuna sehemu moja Kinondoni CCM pale, ya pale ilikuwa inafungwa sana ringi pale, tulikuwa tunacheza pale.
Mm. Mm.
Kuna siku nikapigana mbaba mmoja akatoka Morogoro huyo, kibaba kwelikweli, yani unaingia kwenye ringi unakutana na mtu mpaka unasema yani nimeenda kupima, najua kabisa nacheza na wewe.
Timu baba. Mm.
Tumeenda kupima, alafu siku ya kupima wewe udeserve kucheza na mimi, alafu anatokea mtu uzito wake unafanana na wewe, alafu promoter anakuambia piga naye tu, si usha train, piga naye.
Mm. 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 Mm.
Ya tulicheza na wewe, lakini uzuri nashukuru jamaa kupanda ulingoni, nikapewa ushindi wa mezani.
Mm. Mm. Okay.
Ya.
Ukimwangalia Nanga kwenye kazi zake, jinsi ambavyo anacheza, ni mtu mtata, matukio mengi, unajua zile nitakuwasha kofi na vitu kama hivyo. Yaani ni mkorofi kweli kweli. Nanga ambaye tunamuona kwenye kazi zake na Nanga ambaye tunamuona kwenye maisha ya kawaida yukoje? Ndio yule yule ambaye tunamuona kule au ni vipi?
Yani Nanga ni yule, yani Nanga ambaye anaonekana kwenye kioo au mitandaoni, na Victor ni mtu yule yule, tofauti tu kule anaigiza, huku anakuwa na maisha halisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mantiki ya kwamba ukifanya kile ulichokiona mpaka nikamwambia mtu nitampiga, basi ukinifanyia kwenye maisha ya kawaida inakuwa ni hivyo tu, yani haiwezi kubadilika chochote, mimi siigizi. Yani kwamba kama unakosea inatakiwa tuelekezane kwamba tunaelekezana hivi, na kama unavyojua wanaume sio watu ambao mtatakiwa tukae chini tuyazungumze, hapana.
Mm.
Wanaume mkikosana mtaki kuelewana mnapigana.
Moja kati ya clip ambayo niliiona, shemeji mwanamke wako anakuambia tuachane, ukamba sawa.
Sawa. Sasa unajua kuna vitu vingine tunasema haviwezi kusovika.
Mm.
Mfano mzuri mimi na waifu, unajua watu tumeishi, kila mtu anamjua mwenzie, mna mtoto, lakini ilifikia stage mtu akakwambia sasa yeye anataka kumove.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana wewe kama kikwazo kwake unafanyaje?
Mm.
Nasema sawa mama, nenda. Na ukishaona mpaka mwanamke anakuomba amove, kuna kitu amekiona huenda kwako hakiko sawa, kuna sehemu kipo, mwachie mwenzio akapate baraka anakoenda kuzitafuta.
Sasa mwenzako unajua alikuwa anataka tu kuona kutake attention, umeona, kuchukua labda akuone utachukuliaje, uanze kidogo kulialia bwana.
Hapana, kuna jinsi ya kuchukua attention. Yaani unajua kuna muda tusifeki maisha. Yaani usichukue maisha ya watu ukaenda kuweka kwenye maisha ya kwako.
Mm.
Angalia huyo mtu mnaishi vipi, mazoea yenu yakoje.
Mm.
Hatuishi kama Wahindi, tunaishi kama Wandengereko. Wewe unaanza kuletea mimi mahusiano ya Kihindi, haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani kabisa.
Kwa hiyo jaribiwe.
Yaani twende moja kwa moja kwamba hivi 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 hivi.
Mm.
Tofauti na hapo hapana.
Okay. Ukimwangalia Nanga ni miongoni mwa watu ambao wanachekesha, lakini utamuona labda anapaka masinzi usoni, labda anabadilisha muonekano, acheze kama mzee labda au mtu mwingine, lakini jinsi unavyoongea ndivyo ambavyo unafanya vile vile kwenye kazi zako. Hiyo naiona pia, niliona pia toka marehemu Majuto.
Ndio.
Ni mtu ambaye anavyoongea kawaida na kwenye kazi ni vile vile. Nanga pia ni miongoni mwa watu ambao kwenye maisha ya kawaida na kwenye kazi vile vile. Hebu nipe huo ubora wako, unaujengaje na kuweza kuchekesha bila hata kuongeza manjonjo katika muonekano wako?
Unajua hivi vitu tuna sio kusema we ni mwanzilishi, Unajifunza kutokana na watu wengine walivyokuwa wanafanya. Then unaangalia wapi uboreshe. Binafsi kwa mimi ninavyojiona, kuanzia mwili wangu, sauti yangu, hapa nikisema nicheze kama babu, kuna jinsi naamini nitaboa.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Hapa nikisema nivae dela, sijui nivae wigi, nianze kucheza mimi kama sio mdada gani mshari, Kuna jinsi ambavyo nitabora. Kuna wanaopatia.
Mm.
Ukimwangalia kama mzee JOTI, kila anachokifanya kuanzia Andunje, Nishai, Babu, sijui nani, kote anapatia, kile ni kipaji.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Mimi naamini hivi nilivyo naweza nikafanya kitu ambacho kikawafikia watu wengine na wakafurahi kwa uwezo wangu niliokuwa nao.
Mm. Mm.
Hicho ndo kitu pekee naamini. Sasa nikisema niongeze na vitu vingine ambavyo inahitaji sasa nimkopi mtu.
Mm.
Unajua changamoto ya uhusika, mfano nikitaka kuwa muhusika wa kike ni lazima nimtafute mdada gani ambaye nikimchukua mtaani, nikimvaa mimi, nikimleta kwa jamii, watu watampokea.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Sasa nakuja naenda kumchukua mdada ambaye nikimvaa hatuendani.
Mm.
Ndo yale yale unakuja kufanya sasa, unakuja kuonekana hauka left, huyu sasa hivi ameishiwa, amefanyaje, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Au sio?
Ya, kwa mimi naamini kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu na kiweza 100%.
Okay.
Ya.
Tukirudi nyuma kidogo, wakati tunaanza miaka ya nyuma ile katikati tukawa kimya.
Ya. Kweli.
Umeona ulikaa benchi muda gani?
Kuanzia 2019 mwezi wa 8 I think ndo nilitoka Dar es Salaam nikaingia Morogoro mpaka 2021 mwezi wa pili nilipotoka Mbeya nikarudi Dar rasmi.
Mm. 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 Okay.
Na hata 22 nilivyorudi nikaenda Chanika nikakaa kambi karibuni miezi 8. Hapa kati nikazurura Kitunda kwa director Juma Sada nikakaa karibuni miezi 6.
Mm. Mm.
Shida ilikuwa moja, sio kwamba tulikuwa tutoe kazi.
Mm.
Ya, tulikuwa tunatoa kazi. Unajua katika maisha bwana tunatafuta hela.
Mm.
Sasa kuna labda vijana tukipata 100 200 tunajisahau.
Mm.
Ya, mimi nilikuwa nafanya kazi na mtu Morogoro, alikuwa analipa hela nzuri kweli kweli kiasi kwamba mimi nikawa sasa si shoot. Ya, mimi ikafikia stage nikawa kama content creator tu.
Mm. Mm.
Nawaandikia vijana ni new story, wanaingia set, wanashoot, mimi nazisimamia kwenye editing then na post.
Wanafanya. Mm. Mm. Mm.
Unajua maisha ya YouTube yale.
Mm.
Kwa mwisho wa siku unachukua kibunda chako gambe. Sasa kuna muda unaona kama ni maisha fulani hivi. Lakini sasa baadaye tulivyokuja kukosana na muhusika wa vile vitu nilivyokuwa navisimamia, ndo pale nikaja kuona kumbe nilikuwa nimeacha gap kubwa sana na nimepoteza sana, kwa sababu nilikuwa na post content chache sana.
Mm. Mm. Mm.
Naweza kwenye mwezi nikaposti 2 au 1 na nikiwa Morogoro. Yani unaweza ukaposti vitu haviendi, na kwa kipindi kile ndo nakumbuka hizi reels zimeanza.
Mm. Mm.
Kwa nikawa na posti mavitu marefu kipindi ambacho watu wanataka short.
Mm.
Kwa kuna wanaokuangalia kwa sababu tunakujua, wale wapya wanapita, hawawezi kuangalia vitu virefu.
Mm.
Kwa pale nadhani ndio gap kubwa likatokea pale. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini ni upcoming.
Mm.
Ehe, na kuna watu ambao wakikaa wanasema yule baba ni legend, kuna wanaosema bwana yule ndio mwanzilishi. Kwa kila mtu ana majibu yake na wote wako sawa.
Yes, kuna ambao pengine wameanza kukufuatilia sasa hivi wanahisi labda umeanza juzi.
Yeah. Yani naitwa kabisa upcoming kijana wa Shafii. Kuna mtu anakuambia mshukuru sana Shafii, yani mzee, yani sema kaza, una kipaji kaza. Naambia na mimi nitakaza. Hizo nakutana nazo sana. Kuna mtu alinitumia barua kabisa, ananiambia kaka, ukiwa unasali muombe sana Shafii.
Mm. Mm. Mm.
Shafii ni alishtuliwa na Mungu, kuna malaika alienda akamkumbusha kuna mtu ana kipaji akionekani, akakuvuta wewe, mshukuru sana akakunyanyua kipaji chako.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia nashukuru sana.
Sema nimewaza kitu kimoja, kipindi ambacho ulikuwa kimya kipindi kile, kama ingekuwa sio changamoto yoyote, afu ikawa kuna kazi ile weka tuweke, ingekuwa sasa hivi tuko mbali sana.
Ndio.
Nadhani pia ile kuwa kimya ile kidogo imerudisha hatua kadhaa nyuma.
Ile imetoangusha, ya, imeniangusha kwa kiasi kikubwa, na yote na yani sijui tusemaje, lakini ujue familia zetu hizi, familia zetu ambazo mnapambana kwa ajili ya chakula, hizi ndio zinakuwaga changamoto sana.
Mm. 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 Mm.
Yapo, yani kipindi ambacho unajitafuta unatakiwa uwe wewe, lakini kuna watu wanatakiwa watafutie sasa wawe wao.
Mm.
Hiyo ndio inakuwa changamoto.
Mm.
Sasa kuna muda unasema, unajua kama kipindi hiki ambacho nilichosema sasa napambana nisimame hapa kati.
Mm.
Unajua kuna vitu unavitoa sadaka.
Mm.
Wewe unaelewa kwamba vyovyote mtakavyoniona mnione. Sasa mimi mpaka niliacha kazi ambayo nilikuwa nalipwa hela nzuri tu.
Mm.
Kuna kipindi mama aliamini kabisa sasa mwanangu siku hizi anatumia mihadarati.
Mm.
Kwa sababu kipindi ambacho anataka ufanye kazi Aone maisha yale alikuwa anaishi anayaona, alafu aoni.
Mhm.
Alafu anaona baba kila siku anasema na shuti na shuti, unashuti nini kisichoonekana?
Mhm.
Kwa kuna kipindi familia inakutenga, wanakuona mtu wa ajabu, unakosa thamani, unadharaulika. Yaani unakuta hata sometimes kuna vitu muhimu kwenye familia huambiwi, yani vinavyoanza uambiwi unakuja kupewa taarifa. Juzi alikuja shangazi yako sema kashaondoka.
Mhm.
Jamani, mbona anapokuja hajaniambia? Alikaa wiki.
Mhm.
Sasa uko busy unashuti shuti, unaelewa. Ya, ile gap ilikuwa kubwa sana, kubwa, lakini yote inatokana kwa sababu ya familia. Yaani kuna muda unasema napoteza muda mwingi, sina ninachokipata.
Mm.
Ngoja nifanye kazi hii kwanza ili nikipata kitu fulani nifanye kitu fulani. Kumbe pale ndo unazidi kupotea. Lakini nashukuru Mungu hapa kati wamejitokeza watu wengi sana ambao wamekuwa wakisupport.
Mm.
Yaani hii kusema Nanga amerudi, Nanga amesimama, hii ni nguvu ya watu.
Mm.
Sio kusema ni mimi mwenyewe tu niliamua kusema hapa sasa narudi, uongo, uongo.
Mm.
Kwa sababu nilijaribu hivyo, kuna sehemu nikakwama. Sasa mara kwanza nilirudi nilikuwa na shoot na kamera.
Mm.
Sasa kukodi, mtu wa kushoot, mtu wa kuedit ikawa changamoto.
Mm. Gharama zote hizo. Mm.
Yes. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Keito Kai, director, alikuwa wa Madebe.
Mm.
Tabidi hayo yaingie gharama hiyo sasa.
Yeah.
Akawa anakodi yeye kamera, sometimes anakushoot na anaedit mwenyewe japokuwa sio mzuri, au anakutafutia mtu anashoot na kuedit.
Mm. Mm. Mm.
Tuvoenda hivyo, namshukuru Mungu. Kuna brother mwingine anaitwa Mr. Trouser.
Mm.
Yeye huyo alinipigia, alinicheki DM nakumbuka. Nanga anahitaji tuonane, nikaja kuonana naye Tabata. Akaniambia Nanga una kitu, tunakwama wapi? Nikamwambia bwana, process siku hizi watu wamechange, watu wanatumia simu, watu wanafanyaje, watu wanafanya hivi, unatumia simu gani? Nilikuwa na kimeo tu hivi. Akaniambia basi poa, akatoka nje, akaenda dukani, akarudi na simu. Bwana simu hiyo hapo, hem tufanye kwanza tuone inakuwaje.
Mm.
Akanigana kibunda fulani pale, hebu ingia seti fanya. Namshukuru Mungu kutokea hapo tunaweza tukasema gari kama likawaka.
Mm.
Tukawa tunashuti sana, tunaposti sana, changamoto za hapa na pale tunasaidiana.
Okay.
In short watu ndio wamenisimamisha mimi kuwa hapa.
Okay. Mara nyingi kwa upande wa wasanii, iwe ni muziki ama waigizaji, ikitokea changamoto labda ukasimama kwenye kazi, mambo yaendi, kuna kuvunjika moyo, ili kuacha kabisa kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine wanaweza kuwa labda waraibu hata kunywa pombe na vitu kama hivyo, wanapoteza kabisa.
Kweli.
Nanga aliwezaje pengine kurudi, japokuwa alipitia changamoto nyingi sana, kuweza kuepuka hayo ambayo pengine baadhi ya wasanii wanayapitia, mtu anapotea kabisa na umuoni moja kwa moja?
Mimi nasema kwanza ni wanaume, alafu pili najifunza kutokana na watu wengine. Yaani najifunza kuona watu wengine waliwezaje kusimama kipindi wamekutana na changamoto kama hizi.
Mm. Mm.
Yaani mimi ni mzuri sana kwenye kukopi vitu vya watu.
Mm.
Yap. Yaani kwamba changamoto hii huyu aliwezaje akasimama, mimi nafeli wapi?
Mm.
Sijui unanielewa.
Mm. Mm.
Kama huyu aliweza kukaa miezi 9, ana watu zaidi ya 7 nyuma yake, hana kazi lakini aliishi mjini.
Mm.
Aliweza vipi?
Mm.
Yap. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na watu, maisha ya kawaida tunaoishi, kushinda na njaa, uwezo kusema unakufa njaa siku mbili haiui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wamenifunza jinsi gani naweza kuishi na kukata tamaa. Mtoto wa kiume ni mwiko.
Okay.
Mwiko kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tunapambania familia, tunapambania tulivyokuwa navyo na tunapambania watu wengine kutokana na watu jinsi walivyotufunza.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unajisikiaje tayari ushaanza kupata jina, watu wanakufahamu, Nanga yule pale ametokea, na maisha yamekuwa ni magumu, kazi hazifanyiki, hela hakuna, maisha yalikuwaje wakati huo?
Yep.
Watu wanakujua lakini hapa cha lolo mfukoni.
Mimi na kitu kimoja ambacho naamini siku zote kwamba upo wakati sahihi. Yaani kuna sehemu unajua haya majina yalivyo, unaweza ukafanya tu kitu ukaenda juu sana, lakini sio kwamba tunakuhitaji kwa muda huo, ila kile ulichokifanya kimevuma, sijui unanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaweza kutuletea vingine kama hivi, sawa, tutafanya kazi na wewe, lakini kama ulibahatisha, si tutaachana na wewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi kipindi ambacho napitia zile situation, sikuwa na kibinadamu unaumia kwa sababu unajua unakuwa na mahusiano, alafu kuna wazazi kama mimi naishi na mama, ukimwangalia mikopo sijui nini na kukata makelele hapa na pale, mtu anadaiwa mpaka 7,000 afu mfukoni unatamani uilipe, ile inakuwa inakata.
Mm. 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 Mm.
Lakini Unakaza, unasema kuna siku nitapata na hivi vitu vyote havitatokea.
Mm.
Sasa naipataje? Lazima ni kazi. Ndo unakuta sasa unakomaa, hata kama unakuwa mimi nishashuti sana bure na naendelea kushuti sana bure na nishasapoti wakubwa kwa wadogo.
Mm.
Unajua mimi nilifikia stage kuna watu mpaka kwa wanasema Nanga ule mchai pombe tu.
Mm.
Usijui unanielewa.
Wanakuchukulia poa.
Yapo, yani mimi najua nini nakitaka, lakini wao hawajui mimi nakitaka nini.
Mm.
Kwa ukiingia seti hivi hawajakupa nauli, hawajakupa nini, hawajakupa nini, umefanya jambo lao, wamenunua kamnyweso, mmekunywa, wanaona labda wewe kile ndo kitu ambacho unapenda.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi wameelewa huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini na nini alichokuwa anakifanya. Ya, mimi naamini katika kukaza na imani.
Mm. Okay.
Ya
Safi, na leo tunaona kazi na tuna enjoy sisi mashabiki.
kweli.
Nataka uniambie kitu kimoja. Ulifikiria nini pengine kuileta Tafuta Fundi kama series fulani hivi? Leo tuna hii, tuna hii, tuna hii na of course ikawa noma.
Sio wazo langu.
Mm.
Sio wazo langu. Ile idea ilikuwa watu wengi walikuwa wanatamani mimi nifanye series. Unajua mpaka sasa hivi watu wana, unajua Klamu ni mdogo wangu, sijui unaelewa.
Mm.
Yaani hawa watoto wengi hawa kina Steve Mweusi, kina nani nani, hao wote vijana wangu.
Kwa Mvevo. Mm, mm. Mm. Mm.
Wanaanza wanamwangalia Nanga mpaka wanatoboa, unajua eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanaamini kwamba wewe unaweza kufanya kikubwa kuliko huyu, lakini hawajui vile vikubwa vinahatua.
Mm. Mm.
Ehe, yani usimuone Clam kile anachokifanya ukahisi labda amewekeza pesa ndogo.
Mm.
Amewekeza pesa nyingi na ana timu ya watu wengi sana.
Mm.
Na mpaka anafikia kufanya vile tayari kuna matunda tayari alishayatengeneza.
Mm.
Cause this time kama anakula pension yake.
Kweli.
Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna DOP moja anaitwa Bialo.
Mm.
Ramazani Bialo, yeye ndo alikuja na idea hiyo kwamba Nanga, unajua kwa sababu ilikuwa kila tunapoenda we jamaa kama ule fundi umeme umefanana naye, yani ni wewe, lakini sasa watu wanakufananisha, kwa nini usizifanye muendelezo ili wakuzoee?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Yani yule alitarget kwenye kukuzoea urudi mjini.
Mm.
Sasa yani unajua watu tunajua kwamba wewe ni noma, lakini unakutana mashabiki wanakufananisha na yule sisi tunayemuona noma. Unajua zile sasa kuna watu zinawakata.
Mm. Mm.
Kwa kazichola zile aliziandika yeye baadhi, zingine tukaziandika mimi na director Keito, na alizishuti yeye zote, tukakosa editor.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa zile zote zikaeditiwa na kuna jamaa anaitwa Maniga na Keito mwenyewe ambao hawako vizuri kwenye editing, zikaeditiwa kama vile unavyoziona, lakini mashabiki wakazipokea.
Mm. Mm. Watu wala wajali.
Lakini naamini tunakoelekea nitaziweka kwenye mfumo mzuri, nitazishuti vingine, lakini ni ile ile Mr Electronic Kitambo, na watu watapokea.
Mm. Mm.
Yes. Watapokea vizuri.
Pengine kuna ambaye hajatazama hizo Tafuta Fundi.
Yes.
Hebu muelezee yule fundi kule ni fundi wa aina gani?
Yani bwana Electronic Kitambo, bwana Nanga ni fundi fulani hivi ambaye hana anachokijua, ila ana maneno mengi na kila kitu anajua.
Mm.
Yaani ukizungumzia masuala yoyote ya umeme yeye anajua, ikiwa hajui chochote.
Mm.
Kwa hiyo yeye hajawahi kufanikiwa kwenye jambo lolote. Hata ikitokea taa imezima kwa bahati mbaya, ukimuita Nanga ni anaenda kuleta shoti nyumba nzima, nyumba nzima ataharibu. Hajawahi kufanikiwa, ila ni mjuaji sana, vibaya mno.
Jasiri.
Yaani akiwa anazungumza jambo lake unaweza kusema sasa hapa nimekutana kabisa na meneja TANESCO.
Aogope. Kuna moja niliona kumetokea shida si ya kulipa luku, ukaambua kata umeme.
Akaenda kusababisha shoti kubwa kweli kweli, na mara nyingi visanga vingi anaharibu nyumba za watu na yeye mwenyewe anaumia.
Mm.
Yaani mara nyingi lazima zama zimkute.
Da, yule fundi mie yusho sana yule.
Sasa hizo zitakazokuja zitakuwa noma, ataingia hadi kwenye umeme wa magari. Yaani noma kila sehemu. Yeah.
Ah, sana. Nimetazama nyingi sana. Kuna moja pia ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, ambayo inamuonyesha mshikaji yuko na mwanamke wake amevaa ushungi, alafu kapita pale kwamba unamjua huyo, ushungi usikuchanganye.
Ya, yule anaitwa Uncle Musa yule. Ile tulishutia Masaki ya
Mm. Unataka kuonyesha nini katika ile?
ile. Unajua sometimes tunavamia miji ya watu.
Mm.
Unapofika sehemu za watu umeona kitu ambacho umekipenda au umekitamani au kimekuvutia.
Mm. Mm.
Si vibaya kupata taarifa kwa wenyeji. Unajua sababu inawezekana ulijitunza miaka yako mingi kweli kweli, ukasema sasa hapa natafuta mke nioe, lakini sehemu ulikoenda sasa unaenda kuvamia mzinga wa nyuki. Ehe, kwamba wewe siku moja umemuona tu mtu kavaa ushungi, wewe ndo unasema mke mwema huyu hapa, kumbe mwenzio jua lilikuwa kali, hajasuka nywele, kajitanda tu kwa mara moja, ila balaa lake tunalijua sisi.
Sasa ambacho kimefurahisha jinsi ambavyo ujumbe ulivyoutoa.
Sasa vitu kama vile ujue mtu ukishakuwa na nia yako, alafu mkitaka msimame zaidi ya dakika 3 unapigwa.
Haujamwangalia usoni.
Unapigwa kabisa kwa sababu unaona unaharibu vitu vya watu.
Yaani umempa ujumbe afu
Kila mtu afanye mambo yake. Sasa akili kichwani mwako.
ikapita. Nyingine ambayo pia nataka tuizungumze kidogo, imefanya poa pia. Ulikuwa kuna mwanamke unamfukuzia, unataka namba, omba namba sana. Kukunja kona hivi unamkuta mshikaji wake.
Nako atakuja kutuua.
Ukapitiliza.
Nako atakuja kutuua. Unajua mtu unaongea naye toka unakotoka hivi. Unajua unaongea naye, unajua kabisa huyu anaenda kusimama kwenye kona ile. Sasa ile kona ambayo wewe ndo umeweka kama kituo, kumbe ndo kituo chake husika, alafu yuko na mtu ambaye wewe umuwezi. Yani muonekano wa mdada hawezi kuwa na mtu kama wewe, kabisa ni muuni. Sasa unasimama hapa unatafuta nini? Tabii unyooshe tu mbele kwa mbele, kama njia inatoa haitoi, wewe pambana, pambana tu.
Kama sio wewe. Umeomba namba, kukunja hivi unakuta mshikaji, ikabidi upitilize kama
Lazima pale ulikuwa unapasuka.
Kuna moja ambayo ni nzuri pia ilifanya poa, ile ambayo unaishi na mtoto wa dada yako, wewe ni mjomba. Alafu jamaa wamekuja nyumbani pale kutoa posa.
Ndio.
Alafu kwenye barua umetia buku.
Bana. Hiyo hawa vijana wengi wa kiuni hawa. Hawa vijana wengi wa kiuni wakikaa maskani ndio zinakuwaga tabia zao. Yaani wao wanaamini mahali sana taja mwanamke. Kwa hiyo wakimrubuni tu msichana huko alikokuwa, bwana wewe taje 60,000, mimi naleta na kuchukua kwenye barua, mimi nitaweka chochote kitu, afu chochote kitu mtu anaweka buku. Sasa mtu kiangalia ukweli kabisa, watu tumekaa tunawasubiria nyinyi, tumepika na chakula kwa ajili ya barua yenu. Hii buku tunanunua nini? Viungo haitoshi. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo viko kwenye jamii yetu na watu wanavifanya. Yaani kuna watu wanavifanya bila aibu kabisa.
Da, mimi nafurahi sana kwenye video zako. Na kuna ambayo yule mshikaji yule dogo fulani hivi mpole mpole afu miayusho sana, anaitwa nani yule?
Wa kusmart.
Ehe. Alimuona jamaa kama anataka kiwanja. Umeona, akaja kufuata wewe bwana, nanga kuna mtu amekuja bwana ng'ombe.
Ndio wa kusmart.
Kuna ng'ombe amekuja bwana anataka kiwanja. Kumbe kile kiwanja ni eneo la serikali.
Opening space bana.
Kwamba kuna miadhara kama ya dini inafanyika pale nini.
Ndio.
Mkaenda, lengo ni kumuuzia jamaa. Umeona mambo kuja kuibuka hivi unakana. Ile idea ilikuwaje kuwaje?
Zile nilizipata kwa ajili silaha. Kipindi alichokuwa waziri wa ardhi alikutana na kesi hiyo, sio Morogoro, sio Tanga. Yani kuna mwamba alikuwa anauza maeneo ya serikali yani. Yani anauza maeneo ya serikali. Alafu anavyosimamia uongo wake, sikumbuki ile clip ilikuwa ilipostiwa wapi, lakini yani jinsi alivyokuwa anajielezea azifu ile maeneo ya kwake. Kumbe yani ni mtu ambaye anatoka hapa anaenda Kibaha, akilikuta poli analanda siku mbili tatu anaanza kuua kati ya watu. Na maeneo Kibaha yamepimwa sio yamefanyaje, kumbe yale inakuwa ya serikali, wala labda atakatengeneza shule, hospitali nini. Kwa mimi nikasema hapana, kama hivi tunaweza tukaweza tukapata kitu cha dakika 2 dakika 3, nikakichora then tukakiposti.
Na wala waangaliage usoni mara nyingi yani. Yaani bwana, hivi tunakata hapo tumemaliza tu.
Very chapo tu. Kuna watu sio wanapenda vitu vya haraka haraka, hawapendi kufuata process. Watu wako hivyo yani.
Jambo liishe haraka.
Kabisa.
Kuna ile ya mtu wa system ile, umevaa suti, mtaa unausumbua kweli kweli.
Wale watu wanatukosea mpaka leo. Yaani wale watu wanatukosea mpaka leo. Uzuri lakini sasa hivi vijana wengi na hawa watoto 2000 wameshtuka.
Yaani sasa hivi ukianza kutuletea stori zako za system unapigwa. Ehe, yaani sasa hivi ukileta zile story unapigwa. Wale watu walikuwa wanatuchanganya sana. Mtu akisha staff huko alikuwa anafagia bandarini, mtaani anaanza kwa system.
Mtu wa system.
Kitu kidogo gazeti ukafate stendi kwa miguu. Ukiuliza vipi unafanya mazoezi uwe imara. Wale watu walitusumbua sana kaka. Yeah.
Mara nyingi idea zako ambavyo unakuwa unaandaa zinakuja kuangalia matukio ambayo yametokea before au inakuwaje?
Yeah. Mara nyingi mimi binafsi naandika kitu ambacho kwanza kipo kwenye jamii, alafu yani ni matukio yetu ya kila siku. Ehe, matukio yetu ya kila siku. Kwa hiyo hata watu walionizunguka tayari washamjua Nanga ni mtu ambaye anadeliver kitu gani. Kwa hata wao, kwa sababu sometimes idea hizi tunapeana. Kwa sometimes Keito anaweza akaja na idea zake tatu, lakini zote ukamuona Nanga. Je, anaweza akamka, bro, kuna moja mbili tatu na kuona wewe, unaona kabisa Nanga hapa anapita na kufanya hivi, ukifanya hivi unarekebisha. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo viko kwenye jamii, sio vitu ambavyo havipo, viko ndani ya jamii zetu na vinafanywa na watu.
Okay.
Ila labda watu wanaogopa kuvizungumzia. Sasa wewe ndio unavileta kwenye ucheshi. Kwa mtu anacheka, lakini baadaye anapata kitu kwamba huyu mtu yupo anatukera. Yeah.
Kwa sasa naona pia unafanya kazi na JOTI, na napitia maoni ya watu wengi wanafurahi sana kukuona pale na umeongeza kitu.
Yes. Yeah.
Nataka uniambie kwanza ilikuwaje mkafanya kazi na JOTI na vitu kama hivyo?
Kwanza niseme kitu kimoja katika makomedian ambao nilikuwa nawatazama sana na nawatazama mpaka leo, na ilikuwa ndoto yangu. Mimi ndoto yangu ilikuwa kufanya kazi na JOTI tu. Yaani nawakubali watu wengi sana. Mabraza wengi wanafanya vizuri na kuna mabraza wengi nimefanya nao kazi, lakini huyu mzee nilikuwa natamani nifanye naye kazi kweli kweli. Yaani nasema siku moja nikipata nafasi nitafurahi nikifanya naye clip moja. Nakumbuka tuzo za mwaka jana, director wangu aliingia kwenye kipengele cha director bora Tanzania, alikuwa anagombania, kwa hiyo nominees waliitwa CRDB pale ukumbini. Walikuwa wakapate chakula, nikaenda. Kwa tulivyoenda kati tunakula hivi, kuna mtu akaja akanishtua kwenye bega, mzee ukimaliza kula niko pale. Sasa namwangalia hivi namuona huyu si JOTI huyu. Ananiambia niko pale njoo. Acha kula akijaisha. Nikamfuata kumsikiliza, mzee akawa anataka tufanye kitu. Unajua mtu ambaye unamuwaza, unamuangalia, unatamani siku moja ufanye kitu, yeye ndo anakuja kukuambia sasa nataka haya mambo yakiisha siku fulani tufanye jambo.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo tulianza kukutana pale, yeye akanipa namba yake personal, unajua zile. Na akaja akanipigia hadi siku ya tuzo kuniuliza kama naenda kwenye tuzo kweli, nikaenda nikapata picha naye kwa mara ya kwanza nikafurahi. Then akanipigia simu siku ya kwanza twende tukafanye kazi. Ndio ilikuwa ile ya askari anakamata mzigo wa Mpemba, ile ndio ilikuwa Ayasi, ile ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kufanya naye. Na nashukuru jamani, mtu poa kweli kweli, yani nimekutana na mabro poa, yule jamaa poa kweli kweli, yani ni mtu ambaye huwezi ukaboreka. Yani anajua sasa hivi kichwa chako kishapata moto, unatakiwa utulie, anaelewa. Kuna muda anakuona kabisa huyu sio yeye, lazima utulie, anakuendo. Yani ni jamaa fulani amevuka kila kitu. Ya, yuko poa sana, yuko poa
Okay. Na kazi zinakuwa nzuri sana, watu wanafurahi.
sana, yani ni akurupuki. Ni mtu ambaye kwanza hata ufanyaji kazi wake, unajua kuna mabro unaenda kufanya nao, wao wanakuwa kama miungu. Shida sijui hata mahindi. Yaani unajua shida ya mabro ni hivi. Umeniona mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Anavyoigiza Shafii hawezi kuigiza kama mimi, wala mimi siwezi kuigiza kama Shafii. Mimi naigiza ndani ya uwezo wangu, Shafii atafanya kwa uwezo wake. Watu wengi wanapotea au watu wengi wanaonekana wa kawaida kukompiti na mtu ambaye huwezi uwezo wake.
Uwezo wake, sure.
Yaani kuna kitu Mungu anambariki mtu wake, unajua. Sasa shida ya mabro wanakamia. Yaani unaenda kufanya naye jambo, yeye anataka akunyoshe kwamba mimi kwenye game kitambo.
Kitambo.
Sasa ile kitambo yako ndo unafanya vituko, alafu sasa unakuta watoto wadogo wanapenya, dakika mwisho unakuta na komenti mbaya. Sasa zile komenti mbaya zinakuwa zinawaumiza kiasi kwamba ukienda kufanya nao kazi wanakuwa miungu watu. Yaani unajua hii issue ya comedy haiko sana na script. Unakuwa ubunifu ndo mwingi. Kwa sasa unakuwa unapokuja set alafu mtu anakupangia kila kitu.
Sawa sawa.
Umeshtuka hivi, hivi ndio inavyotakiwa sasa, anakutoa kwenye lele.
Mm.
Lakini yule mzee hayuko hivyo.
Mm.
Yule mzee anakuja na idea, anawaita wote ambao wahusika, mnaisoma, anampa kila mtu husika wake, mnachanganua wote, mmelizika, mmeijazia nyama, ndio mnatoka mnaenda seti.
Mm.
Yaani lazima kwanza wote mkae chini, mnasoma story yote.
Mm.
Wewe husika wako, huu husika wako, huu husika wako, huu. Haya, Yesu yetu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa inachekesha wapi? Inachekesha hapa, tuongeze hiki, tuongeze hiki. Kitu hiki kizuri, tumekubaliana.
Mm.
Mnanyanyuka, mnapanda magari, mnaenda location, mnashoot. Ndio yuko hivyo yani yule mzee.
Okay. Okay.
Hawezi akatoka alikotoka na wazo lake. Sasa hapo wewe simama kule, toka huku, kimbia mzomee yule.
Mm.
Lazima wote mje bwana, story mbaya.
Mm.
Na alivyo sasa na ukubwa wake wote.
Mm.
Ukimwambia bwana babu, mwenyewe amezoea kumuita babu. Ukimwambia babu, hii idea ni mbaya, tuangalie kitu kingine, inakanseliwa, inashutiwa iliyokuwepo.
Mm. Okay.
Yaani ndio yuko hivyo, na sio mtu wa kuleta complaint kwa sababu ni mkubwa, sio Anasikiliza kila mtu, ana upendo na kila mtu, yuko poa sana.
Mm. Okay. Na waga mnachukua muda gani kukamilisha kazi moja? Siku moja au siku mbili?
Inategemea. Kama jana tulikuwa tuna shoot, hatukuchukua muda mrefu, tumeanza kushoot saa 5 mpaka saa 10 na dakika 20, sijui zile dakika 12 tukawa tumemaliza clip mbili.
Mm. Okay.
Sometimes tunamalizaga saa 1, inategemea na urefu wa content na wingi wa watu.
Mm. Mm.
Unajua watu wanapokuwa wengi kwenye kushoot mambo ndio yanazidi kuwa mengi hapo.
Mm. Okay. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kushoot na marehemu Mzee Majuto. Yaani watu wanacheka sana wakiwa site.
Yeah.
Mzee anachekesha ukimuona tu usoni hivi. Mkianza kuigiza watu wanacheka sana.
Haya mzee. Ndio.
So Nanga unachekesha. JOTI vile vile anachekesha. Nataka nijue inakuwaje mnapokuwa site kwenye changamoto ya utani mwingi, maana wote nyinyi wachekeshaji.
Sasa mimi seti ambayo nachokaga nikiwa na shoot nikishoot na Tini.
Mm.
Ni White nikiwa na shoot au Lingo.
Mm.
Yaani ni watu ambao wana maneno ya hapa kwa hapa.
Mm.
Yani jambo ambalo wewe kulitegemea mtu kulizungumza analizungumza hapo hapo. Kwa hiyo unakuwa mara nyingi tek zinakuwa nyingi sana, lakini JOTI hapana.
Mm. Mm. Okay.
JOTI ni mtu ambaye akiwa seti anafanya kile kinachotakiwa. Kuna vitu vyake ambavyo anaweza akavifanya vikakuchekesha lakini visikutoe kwenye reli.
Mm. Mm.
Tofauti na Tini White na Lingo.
Okay. Wale no.
Wale unatakiwa uwe na roho, yani unatakiwa uwe na moyo wa ziada kweli kweli kufanya nao majambo wale. Au kuna mtu anaitwa Kapoza.
Eh.
Ya. Yaani watu ukiwa unashuti nao ukaze kweli kweli, la sivyo mtachelewa.
Mm. Hivi kwa hawa vijana wadogo zako hawa ya hii tuseme uzao wa kina Clam wote hawa, nani ambaye pengine unakubali kile ambacho anakifanya, ubunifu wake, bidii kwenye kazi na vitu kama hivyo?
Yeah. Mimi wote napenda wanachokifanya. Wote napenda wanachokifanya, japokuwa ubunifu umekuwa zero. Lakini wote mimi napenda. Ubunifu umekuwa zero. Yaani ubunifu hakuna, kwa sababu ukiangalia wengi wanafanya kile kile.
Mm.
Sijui unanielewa. Ukimwangalia Clam alikuja na Yes Boss, sijui nini Big Boss, wengi wakacheza zile kama Big Boss sijui nini nini nini.
Mm. Big Boss, yeah. Mm. Mm.
Imetoka hapo imekuja Snake Boy, kila mtu kama mganga. Yaani kila mtu ana ushirikina, yani tumekosa.
Mm.
Kuna jamaa fulani hivi, lakini kuna yule dogo anaitwa Dona TV, mshikaji fulani hivi anafanya vizuri sana.
Mm.
Yani anafanya vizuri, anajitahidi. Yani anajitahidi kuonyesha kile kinachowezekana. Sio mtu wa kucopy idea za watu, sio mtu ambaye anaendeshwa na trending. Mfano kama mimi trending zote utakazoziona huwezi ukakuta nimetoa content.
Mm.
Mimi ni muoga sana. Yani haiwezekani tu limetokea tukio hili limepiki mimi nifanye content. Tunda sijui kaachana na Ndalo mimi nifanye content. Hivyo vitu mimi hapana.
Mm.
Sijawahi kuwa mshiriki, siwezi kuvifanya kwa sababu vinakushusha na vinakuharibia.
Mm.
Sawa sawa na hao madogo wanaofanya.
Okay.
Yani hawawi creativity zaidi ya kumwangalia fulani kafanya kitu fulani basi na mimi nifanye.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuwakubali na wakubali wote, lakini kwenye ubunifu wachache.
Okay.
Wachache wamekuwa wabunifu, lakini wengi wanazingua sana sana.
Watu wanaigana sana mawazo.
Yani katika nani unaweza ukasema credit labda unampa nani, Labda last born huyu nani, Chadi Talent. Chadi Talent anafanya vizuri, kweli Chadi Talent anafanya vizuri, lakini wengi wengi wamekuwa watu wa kuiga ni vitu.
Last Boni.
Ndio maana ukiingia YouTube sasa hivi kila kitu uchawi. Kila kitu uchawi, uchawi umekuwa mwingi sana yani.
Wachawi ni wengi sana. Mwalimu mgeni.
Ya, sasa huyo Baba Joani. Huyo Baba Joani huyo alikuwa mwamba sana huyo. Huyo mtu ndo wa kwanza kupiga hela nyingi ki YouTube Tanzania. Huyo anaitwa Timua. Alipiga sana hela. Lakini nao sasa hivi tunaona katoka huko mwalimu mgeni, sasa hivi kaja babangu kipofu. Hatari, mwanamke mchawi. Yaani tunafundishana uchawi tu, mwisho wake wote tuwe wamba.
Labda kwa sababu pengine wanaangalia watu wanapenda nini, pengine labda zinapata views za kichawi.
Hakuna, sio kweli, sio kweli. Kuna huyu dogo nani huyu Yombo Msukuma. Yeye anafanya uchawi.
Yeah. Namna ya.
Tena yeye anafanya animation tu, anaingiza sauti, anapata numbers kubwa. Kuna huyu mwingine dogo sijui nani Mpemba yule. Side sijui yule. Mbona wanafanya animation tu na wanapiga namba nzuri? Na kuna watu wanaigiza vitu tofauti, mfano Ben Loyo. Ye kutu yuko na mapigano, mambo ya hip hop, mambo ya nini, na anatengeneza hela, anapiga views nyingi. Ni kulaza tu ubongo wao na kuamua kufanya vitu vya ajabu ajabu basi. Lakini kiuhalisia ukiandaa content nzuri watu wanapokea.
Au sio?
Yeah.
E bwana, mastori kibao na Nanga, of course umesikiliza kazi zake ambazo anafanya kwa sasa. Hapa katikati hapa kidogo alikuwa kimya kwa baadhi ya changamoto, lakini kwa sasa amerudi na tunamuona kazi zikitoka kila siku. So kwa sasa simu zinalia sana.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, simu zinaita kweli kweli, simu zinaita, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Si haba.
Sio. Sawa, labda kama una cha kumalizia na watu wako, tumesema tafuta fundi inakuja na vitu kama hivyo.
Yes, inakuja mwendelezo ya. Mimi ninachoomba kwa mashabiki na wale ambao sio kwa mashabiki waendelee kunifuatilia mimi, kuwafuatilia ndugu zangu, maanake niko na mobo ya watu wengi pale. Kuna Wakusmata, kuna Uncle Musa, kuna Kevo Joka, bwana. Tuko wengi pale na kuna vijana wanaimba. Waendelee kutufuatilia na waendelee kutupa support. Tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuwape, na kikubwa wasiwe miungu wa kuhukumu. Unajua, unapoona kitu kibaya kwa Nanga, eiza kala mbaya, ujue mimi sio mpiga kala. Ina maana editor nilikuwa naye jau, au huenda hela nilotoa ndogo nikafanyiwa kazi mbaya. Kwa hiyo wao wanatakiwa wani support kwa hali na mali ili tuweze kupata kitu kizuri.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Huko mitandaoni wanakupataje? YouTube, Instagram.
Yeah. Instagram najulikana kama Nanga OG, TikTok Nanga OG, ukiingia YouTube Nanga Comedian.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda Instagram Nanga OG, ukiandika pale utaona video zake
Nanga OG video zote, TikTok Nanga OG, ukiingia YouTube kule unaandika Nanga Comedian, kila kitu kinakuwa sawa.
Nanga OG, YouTube. Na kazi zinapanda kila siku.
Yaani kila siku ya Mungu lazima kazi zipande.
Okay.
Tumeumbwa kuchekesha, basi ndo kazi zetu, hatuna kazi zingine sisi. Yeah.
Sawa bwana, nilikuwa niko na Nanga kwa mara ya kwanza kabisa kupitia SnS. Nimemwalika hapa na of course tumepiga story nyingi. Nenda huko ukaone kile ambacho anakifanya. Niite Esco na
Wanao. Wewe tafuta wanao, fanyeni kazi, twenzetu mwanangu.
Kwa hiyo mnataka kumalizia?
Hata mwisho leo.
Amalizie tena.
Hakuna mtu yote anafanya kazi, hakuna mtu yote anafanya kazi hapo. Wewe fanya kimpango wako na mchongo wako. Hakuna mtu yote anafanya. Twenzetu mwanangu. Twenzetu.
Sema tunaweza tukaendelea kwa sababu mimi mwenyewe na mchizi anaweza akaja akareplace.
Jay. Jay.
Ah, akachukua nafasi ya huyu.
Naye fundi fundi sana.
Basi.
Jay, tuondoke.
Sawa.
Sema tu inabidi uwe mwaminifu kwangu mimi basi.
Sawa, wewe muite mwanao ili mje kumalizia hapa.
Jay,
Au vipi?
Bwana wewe nenda.
tukaze. Tukaze, tuondoke, tukaze.
Mimi namalizana naye tu.
Jay, tuwe na msimamo, tukaze, tuondoke.
Unasikia, njoo tuzungumze. Sawa.
Wakusmata.
Yupo, yani nikimpigia tu simu.
Jay. Jay mikazo.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.